Asante kwa kuchagua Mshike Mshike na kuendelea kuwa nasi. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa, nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau pia kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo wa Instagram Azam TV Sports. Unaweza kutuandikia maoni yako huko na tutakuja kuyasoma hapa moja kwa moja kupitia Mshike Mshike. Na sasa tuanze kuangalia makubwa tulionayo hii leo, ikiwa zimesalia siku mbili kuelekea mechi ya ufunguzi wa michuano ya CHAN. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameendelea na hamasa kwa kuwaasa Watanzania wote kujitokeza kwa wingi viwanjani ili kuipa morali na nguvu timu ya taifa ya Tanzania itakaposhuka dimbani dhidi ya Burkina Faso. Taarifa zaidi na Idrisa Rajab.
Linapatikana wapi?
Bara peke yake, mikoa yote.
Mwendelezo wa hamasa ambazo zimeandaliwa na TFF, na kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea katika michuano ya CHAN ambayo itaanza Agosti 2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tanzania Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso majira ya saa 2 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ndugu zanguni, hakuna kitu cha maana zaidi na cha thamani zaidi kama wewe kuonesha uzalendo wako kwa vitendo, Utanzania wako ukauthibitisha kwa vitendo. Isitoshe tu kujinadi na kusema ya kwamba wewe ni Mtanzania na unaipenda Tanzania yako. Vitendo ndio muda uliobaki sasa, na sehemu ya kuonesha kwa vitendo kwamba wewe ni Mtanzania halisi ni kwa wewe kuja uwanjani siku ya tarehe 2 kuja kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania. Vijana wetu wako kambini, wanahitaji sapoti yetu. Vijana wetu wanahitaji makelele yetu, wanahitaji kutuona sisi tukiwa kwa wingi majukwani, tukiwashangilia, tukipiga kelele, wapate nguvu, wapate mzuka, wapate morali ya kufanya vizuri. Sisi sio wageni na mpira wa miguu. Sisi tumeshashangilia sana vilabu vyetu, tunafahamu umuhimu wa mashabiki. Sasa yule umuhimu wa mashabiki sasa tunapaswa kuuelekeza katika timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa pamoja Watanzania watu 60,000 tunawahitaji Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa upande wa Taifa Stars supporter, nao wamejitokeza kwa wingi katika hamasa hizi ambazo ni kuelekea katika mchezo dhidi ya Burkina Faso ambao Tanzania watafungua katika dimba la Benjamin Mkapa.
Nadhani mwitikio ni mkubwa sana wa Tanzania, na ndio kwa mara ya kwanza Taifa Stars wanafanya hamasa kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo tumelipokea vizuri na Watanzania wamelipokea vizuri. Ninaamini tunakwenda kuutapisha uwanja wa Lupaso. Mechi ni tarehe 2, ni muda mzuri kabisa wa mapumziko. Njoo tuishangilie Taifa Stars. Na mimi nadhani waahidi wa Tanzania, Stars anashinda goli 3 na Burkina Faso. Mtakuja, kamateni kodi hii. Niwaombe tu wa Tanzania, zima TV, tukutane Lupaso.
Mimi kama Mtanzania niko tayari kuyapokea mashindano ya CHAN na kufunguzwa tarehe 2, maana tayari nishachanja kadi yangu na imani Tanzania kombe linabaki nyumbani.
Tuko hapa kwenye hamasa viwanja vya Gongo la Mboto. Tumekuja kuzungumza na Watanzania wote kwa ujumla kuelekea katika tamasha hili la CHAN. Tunawaomba Watanzania wote wajitokeze Benjamin William Mkapa kuja kuisapoti timu yao. Kwanza viingilio ni rafiki, timu imejipanga vizuri ndani ya uwanja na pia nje ya uwanja.
Tunatakiwa tujivunie sana tumekuwa wafunguzi wa mchezo huu wa mashindano ya CHAN. Ni jambo la bahati na ambalo tumepata nafasi hiyo sasa hivi, inaweza ikachukua miaka 10, 20 au 30 hii bahati kuweza kuja kujirudia tena.
Ni mashabiki hao kama ulivyoweza kuwasikia wa Taifa Stars, na kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea katika mchezo wa ufunguzi Agosti 2 katika dimba la Benjamin Mkapa, Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Kutoka hapa Gongo la Mboto ni mimi Idris Rajab, Azam Sports.
Usizime runinga yako wewe, nenda Benjamin Mkapa, lakini ukikosa nafasi lipia kisemuzi chako, kaa nyumbani ushuhudie moja kwa moja kupitia channel zetu za michezo. Mchezo huu ambao utapigwa Agosti 2 mwaka huu ukiwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN 2025 mwaka huu ikifanyika hapa Tanzania. Lakini zikiwa zimesalia siku tatu kuelekea kwenye michuano hiyo ya CHAN inayotarajiwa kufanyika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mchezo wa ufunguzi kati ya Taifa Stars ama Tanzania Dhidi ya Burkina Faso. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne Muliro ameweka wazi mipango ya jeshi la polisi kuhakikisha usalama ili kuhakikisha michuano inafanyika kwa amani na utulivu.
Mashindano haya kwa kuyapa uzito, usalama tumeupa kipaumbele tangu timu zimepokuwa zikiingia hapa jijini Dar es Salaam, kwa maana airport mpaka kwenye hoteli, lakini kutoka kwenye hoteli mpaka kwenye viwanja vya mazoezi, kutoka kwenye viwanja vya mazoezi hotelini, lakini na siku ambayo timu hizo zinaingia kwenye uwanja, basi utaratibu mzuri wa kuhakikisha timu zinakuwa salama umewekwa na watafanya vizuri zaidi. Swala lingine ambalo tumelitilia manani ni swala la mashabiki. Wako mashabiki wa ndani kwa maana nchini na mashabiki wa timu zile ambao wengi wana mihemko tofauti. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likifuatilia kwa karibu klipu mbalimbali za timu mbalimbali kutoka nje ya nchi na tabia za mashabiki wao. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuweka mazingira mazuri ya kiusalama na kuhakikisha kwamba michezo hii inakuwa ni ya furaha zaidi na urafiki kuliko kuwa michezo ambayo italeta tafrani na kuchafua taswira ya nchi. Tunawaahidi kwamba usalama utakuwa wa hali ya juu, lakini tunawaomba Watanzania, mashabiki wa soka, kutumia fursa hii ambayo tumeipata siku hiyo ya ufunguzi, twende kwa wingi, tujae uwanjani ili uwe ni mtaji mkubwa wa kuanza mashindano haya na tuionyeshe Afrika kwamba hawakukosea kuichagua Tanzania kuwa sehemu ya ufunguzi wa mashindano haya makubwa ya CHAN ambayo ni mashindano ambayo yako barani Afrika. Karibuni sana, usalama utakuwa hali ya juu na sisi tunawahakikishia usalama kuingia na kutoka katika michezo yote, ukiacha siku ya ufunguzi ambayo nayo usalama wake utakuwa hali ya juu.
Ni Saka Muliro Jumanne Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Tukisalia hapo, golikipa wa zamani wa Simba na kocha wa timu ya taifa ya soka la watu wenye ulemavu Tembo Warriors Ivo Mapunda amewataka Watanzania kuwa na umoja na kuiunga mkono timu ya taifa kwenye fainali za CHAN, ikiwa ni sambamba na kuiombea ushindi kwenye mchezo wake wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso Agosti 2 mwaka huu.
Kikubwa ambacho nadhani naweza nikaongea kuhusu mashindano ya CHAN kwa Taifa Stars. Kwanza ni jambo ambalo ni kubwa la kitaifa na kimataifa, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunaenda kushiriki, kuandaa lakini pia na kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo yana sura kubwa sana kwa kwetu hapa Tanzania kama nchi, lakini kama kwa upande wa wachezaji wenyewe kushiriki haya mashindano kwa Tanzania kuandaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni pana. Sasa ili kudhihirisha kwamba tulistahili kuandaa mashindano, maana yake ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba wachezaji wajue kwamba kuna watu wengi nyuma yao wanawaangalia. Kwanza kushinda, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakibakisha kikombe kwa ajili ya kuandika historia kwenye historia yetu ya soka kwa Tanzania, lakini na pia kwa dunia. Kwa hiyo nadhani ni mashindano ambayo yatakuwa na impact kubwa sana kwa timu yetu ya taifa.
Mashabiki wa soka mkoani Arusha wamewakumbusha Watanzania wote kuhakikisha wanachangamkia fursa mbalimbali za nje na ndani ya uwanja zitakazopatikana kwenye michuano ya CHAN inayotarajiwa kuanza Agosti 2 mwaka huu Dar es Salaam.
Vitu vingi tutapata, watu watalala hapa kwenye hoteli zetu, watu wa bodaboda watafanya kazi, wa mama ntilie watauza vyakula. Kwa maana hiyo fursa itakuwa ni kubwa.
Mimi naona kama inatujenga vizuri, na kama ligi yetu sasa hivi ilivyosimamishwa hivi, timu kama Simba, Yanga, Azam wote macho kwenye CHAN kwa ajili ya kutafuta vijana wa kuendeleza kwenye michezo. Kwa hiyo naona tuna faida kubwa sana. Kwa upande mwingine pia Tunapata faida kubwa sana kwa sababu mahoteli yatajaa, wafanyakazi watafanya kazi, boda boda hawa wanaitwa maofisa usafirishaji watapiga kazi, mama ntilie watafanya kazi. Kwa hiyo ina faida kubwa sana, wakati pia tukiwa tunafanya maandalizi, manake tunafanyiwa assessment ya kuandaa AFCON mwakani.
Jumuiya kubwa yote itakapokutana, lazima watu wanajifunzana kulingana na jinsi kila kocha, kama makocha wa kwetu wataona mienendo ya kocha wale wenzao wanavyofundisha timu zao. Kwa hiyo lazima itakuwa na mafunzo makubwa sana.
Kwa upande wa Tanzania ni fursa kuanzia kwenye upande wa uchumi, kwa walimu wa michezo, vijana wanaocheza mipira, na pia kwa upande wa wananchi kwa ujumla. Tukiangalia labda tunaweza tukasema tunaweza tukajifunza kitu zaidi kwa upande pia wa waamuzi, kwa sababu tukiangalia kuna kuwaga na makosa mengi kwenye ligi yetu ya ndani. Tena kwa ukiangalia kwa upande wa uamuzi, labda fulani amefanyiwa madhambi na hakujatokea ile adhabu stahiki inayotakiwa kutokea kwa upande ule. Pia tukija kuangalia kwenye upande mwingine, upande wa fursa, kwa upande wa hizi kampuni za utalii au mahotelia, hoteli zenyewe watu watapata kazi za kufanya, vijana wa bodaboda, pia hao ambao wanaitwa mafly catcher, kwamba kuna mgeni amekuja anataka aelekezwe labda mahali fulani au historia ya kitu fulani, vijana wanaweza wakajipatia kipato kwa upande huo pia.
Tukisalia hapo, mratibu wa safari ya mashabiki wa soka mkoani Mwanza kushuhudia ufunguzi wa michuano ya CHAN Leonard Malongo amesema maandalizi ya safari yamekamilika baada ya uhakiki wa watu wenye utayari wa kusafiri na safari hiyo. Taarifa zaidi na Innocent Elois kutoka Mwanza.
Mratibu wa safari hiyo ni Leonard Malongo.
Maandalizi yanakwenda vizuri, tayari viongozi na wapenzi wadau mbalimbali wamekwisha orodhesha. Hamasa imekuwa kubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi,
Amesema maandalizi yamekamilika, kinachosubiriwa ni muda useme.
na mpaka sasa hivi gari leo zinafanyiwa branding, kwa maana ya kuweka stika na banners na vitu vingine ambavyo vitatutambulisha sisi kama wanamwanza tukiwa safarini, kwa sababu gari zitaondoka kwa msafara ambapo zitaagwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Said Mtanda, ndio ataweka baraka zake na kuaga wanamwanza watakuwa wanaondoka kwenda jijini Dar es Salaam.
Lakini kulingana na idadi waliojitokeza, anasema upo taratibu umeandaliwa.
Maandalizi na gari zilizopo hazitaweza kubeba watu wote wana Mwanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi leo tulikuwa tuna confirm orodha. Baada ya kutoa orodha ya kwanza ambayo waliweza kujiorodhesha, leo hii tumeweza pia kuconfirm kwa mara nyingine ili isitokee mtu akawa na dharura alafu tukadhana na kwenda kumbe haendi na tukaacha mtu mwingine.
Hata hivyo, wapo baadhi ya wadau wa soka wamemuunga mkono mkuu wa mkoa Said Mtanda kwa msaada wa sare za safari.
Sisi kama wakazi wa Mwanza tumeona ni vyema kumsapoti mkuu wa mkoa wa Mwanza hasa kwenye swala la michezo, ikiwa tunajua kabisa taifa letu tunaenda kushiriki michezo hii ya CHAN, na tumeona tujitolee t-shirt ambazo zitakuwa 50 kwa ndugu zetu ambao watakuwa wanaenda kushabikia pale uwanja wa Taifa, hasa hasa mashabiki wa Simba. Hizi t-shirt ni maalum kwa ajili ya safari, kwa ajili ya wenzetu ambao watakuwa wanaenda uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuishabikia Taifa Stars.
Nawashukuru sana 3N kwa kuweza kutupa t-shirt 50 kwa ajili ya kuvaa wakati tukiwa safarini, pamoja na kwamba tutakuwa na jezi zetu ambazo tumeshazinunua kwamba siku utakapokwenda uwanjani tutakuwa tumezivaa, lakini hizi tutazitumia safarini, kwamba tumefurahi sana na tumejipanga vizuri.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Endelea kutazama Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi, ni Mshike Mshike kama ambavyo nimekujuza mengi kuhusiana na CHAN. Hatimaye muda huu sasa niungane na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kuweza kuzungumza naye mwalimu matatu. Philip, karibu. Vipi, tuko vizuri?
Mambo vipi?
Mambo yanaenda au sio?
Safi, kwa fresh. Fresh kabisa. Leo.
Haya bana, maandalizi yanaendelea kukamilika kwa kiasi kikubwa na Stars tayari wamerejea Dar es Salaam, wamefanya mazoezi pale Gymkhana kwa muda huu ambao wamekuwa hapa Dar es Salaam baada ya kutoka kule Karatu Arusha ambako walikuwa na kambi ya muda mfupi na mechi mbili za kirafiki. Utayari wa kikosi hicho lakini pia utayari wa Tanzania kuelekea kwenye CHAN kwa sababu zimesalia siku chache, tarehe 2 si mbali sana, iko usoni.
Ya, ni nafikiri kwa Stars kikosi sasa hivi kiko tayari. Maandalizi ya mechi zao nafikiri ulikuwa Karatu uliona walivyocheza, picha halisi inaonekana ya kwamba Timu inaelekea sehemu nzuri. Inawezekana mwalimu akawa na sehemu ndogo za kumalizia, lakini kwa wale ambao tuliona zile mechi tunaona ya kwamba kikosi ni kipana, uwezo wa wachezaji mmoja mmoja umeonekana, na aina ya mechi ambazo wamecheza ni mechi ambazo zilikuwa zina mvuto, lakini wamecheza na timu kubwa. Kucheza na timu kama Senegal nafikiri ni kipimo sahihi kabisa kwenye kipindi hichi, lakini pia kucheza na timu kama Uganda ni kipimo pia kwao kwa sababu ya ule ubora wa timu zao ambavyo ulivyo, na kila mchezaji ameonekana ana ile hamu ya kuonesha kitu kwenye haya mashindano. Kwa upande wa maandalizi mengine nafikiri kila kitu kinaenda vizuri. Ukitazama hata sehemu ambayo unasema Gymkhana ambao Stars walikuwa wanafanyia mazoezi, nafikiri unaona picha halisi ya mashindano nini kinaenda kutokea. Lakini leo pia baadhi ya waandishi jana na leo walipata nafasi ya kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri wameona kile ambacho kinaonekana pale uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba tayari tuko tayari sasa hivi, issue ni kusubiri tu dakika 90 za mchezo ziamue.
Kwa kiasi kikubwa viwanja vingi vimeshakabidhiwa na maandalizi yamekamilika kwa sehemu kubwa. Mjadala mkubwa sasa umegeuka kwenye utayari wa kila timu na watu wakilinganisha na michuano kadhaa ama makala kadhaa ambazo zimewahi kupita. Kwa mfano, bingwa mtetezi Senegal, msimu huu nyota aliyokuja nao ambao walikuwepo kwenye CHAN iliyopita ni nyota mmoja pekee, wengine wote wageni. Mambo ni tofauti kidogo kwa Stars, nyota wazoefu ni wengi. Hii inaashiria nini ama ni dalili gani kuelekea kwenye kuanza kwa michuano, especially kwenye mchezo wa ufunguzi?
Kwanza kuwatoa tu watu mashaka. Ukishazungumzia mashindano mengine na CHAN ni vitu viwili tofauti. Advantage ya wachezaji wako wengi kupata nafasi ya kucheza kwenye ligi ya ndani ndio inakuja kutokea hapa. Na sisi kwetu ukiangalia hiyo faida tunayo. Ukitazama hata national team yetu ile ambayo inacheza AFCON, inacheza kufuzu World Cup, wachezaji wengi huwa wanatoka ndani. Sisi hatuna wachezaji wengi sana wa kutoka nje kama alivyo mataifa mengine. Kwa hiyo ni faida tunapokuja kwenye mashindano kama haya, kwa sababu
Kwa kuwa na nyota ambao wengi wenye uzoefu wanacheza soka la ndani, lakini pia wenye uzoefu na mashindano, kwa sababu nyota kadhaa ambao wapo kwenye kikosi cha Stars walikuwa pia kwenye CHAN iliyopita, ni faida kwa Stars.
ni faida kubwa sana kwetu, sababu mchezaji leo huendi kusema anaenda kutafuta uzoefu. Yaani leo hauwezi ukazungumzia Manula ukasema anakwenda kutafuta uzoefu kwenye haya mashindano, au Hamza ukasema anaenda kutafuta uzoefu kwenye haya mashindano. Lakini kingine kikubwa ukitazama hata kwenye klabu zetu kubwa, wachezaji wengi ambao wamepata nafasi ya kucheza michuano ya CAF wamepata nafikiri kwenye miaka miwili mitatu, wote ndo hao ambao wako kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo uzoefu wa ile michuano ya kimataifa tayari unawabeba, na hawa wenyewe ndo wametupeleka kufika hapa tulipo. Sioni kama kuna shida kubwa sana kwenye uzoefu kwenye timu yetu. Tutazame, tuende. Kikubwa ambacho mimi nakiona ni mashabiki sasa kuendelea kukata tiketi kwa nguvu ili kwenda kuwaunga mkono pale uwanjani, kwa sababu ile faida ya wingi wa mashabiki, kelele za mashabiki inazidi kuwaongezea kitu zaidi kwenye kuelekea kwenye mechi ya ufunguzi.
Baadhi ya nyota ambao pengine ni mara yao ya kwanza ya kushiriki michuano hii, kuna chochote ambacho muwaona kwenye mechi, kuanzia kwenye mechi mbili za kirafiki ambazo wamecheza kwenye pre-CHAN na wana uwezo kuofa kitu cha tofauti kwenye CHAN? Kwa sababu pengine mtu anaweza kusema labda wale tuliokuwa nao baadhi wengi tunawajua, lakini kuna maingizo mapya.
Faida moja ambayo mimi nimeiona kwenye haya mashindano, nimeona kama vile wachezaji walitengenezwa vizuri zaidi kisaikolojia. Kuna mchezaji mmoja mdogo sana, nani anaitwa Papino.
Pipino.
Hata kwenye ligi kwenyewe hajafikisha mechi 15. Lakini umemwona anacheza mechi dhidi ya Senegal, anacheza mechi dhidi ya Uganda, alafu anaonyesha uwezo mzuri sawa na wale wachezaji wengine. Kwa hiyo kikubwa ambacho nafikiri kimewabeba pia ni ubora wa ligi yetu. Ligi yetu imeshakuwa strong sasa hivi. Unacheza na wachezaji ambao wana uwezo wa juu zaidi. Unakutana na wachezaji ambao wanatoka kwenye mataifa mengine makubwa zaidi, kwa hiyo wanazidi kuongezea uzoefu. Kwa hiyo mimi sipati shaka sana na uwepo wao. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kucheza timu ya taifa, ndio wanacheza kwa mara ya kwanza, lakini tayari wana uzoefu kwenye ligi na kuna kitu kikubwa zaidi ambacho wameshaweza kukionyesha kwenye ligi mpaka sasa.
Shukrani sana Philip, tutapata saa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana. Ni Philip Nkini nikizungumza naye, mchambuzi wa masuala ya soka. Nimegusia hapa mawili matatu hasa kuhusiana na maandalizi ya Stars kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa CHAN ambayo Tanzania ndiye ambaye atakuwa mwenyeji pamoja na Uganda na Kenya. Lakini je, maoni ama nini ambacho kinazungumzwa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na wadau wetu? Tuangalie sasa kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa linahoji, zimesalia siku 3 kabla ya kuanza kwa fainali za CHAN 2024. Je, una kipi cha kushauri kwa benchi la ufundi la Taifa Stars? Swali lilikuwa linauliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetuandikia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na sasa ni Azam TV Sports kule Instagram, anasema anaitwa Dennis Tumaini, anasema benchi la ufundi lifanye kazi yake bila kuingiliwa na mtu yeyote, hasa hawa wachambuzi. Lakini Dickson Richard anasema ni kuandaa wachezaji kisaikolojia kuwa wanapaswa kupambana na kuacha kusema vibaya endapo tutapoteza mechi ya kwanza, tuwasapoti. Lakini Pasco Kishumbu yeye anasema nashauri tutengeneze timu imara itakayoisaidia michuano ya kimataifa Afrika, yani AFCON 2027. Ni maoni matatu tofauti kutoka Instagram. Je, kurasa mwingine nini ambacho kinazungumzwa sana?
Ni ukurasa wa Facebook sasa. Ambrose Joseph Butilaga yeye anasema Wageita Mwanza, anasema waboreshe uwezo wa kufunga, wakamilishe maandalizi ya mwisho, wakamilishe maandalizi ya mwisho. Amerudia mara mbili pasi na shaka. Anasema wachague pia kipa wa kwanza mapema, waimarishe ulinzi na kiungo, lakini wadumishe umoja na ari ya ushindi. Umakini na nidhamu ni silaha kuu za mafanikio. Lakini Sadiki Elias anasema niko Bunda Mara, kwa muda huu uliobaki waendelee kuandaa kikamilifu wachezaji wetu. Tuna imani na wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi. Dua zetu ni muhimu sana, naamini tutafanya vizuri CHAN hii. Lakini Claudio Elias anasema mimi naona tukiwa makini tutafika mbali, ila kocha atumie viungo wengi wakabaji, kwani Burkina Faso ni wazuri sana. Azam TV burudani kwa wote, na sisi tunakuambia sisi ni soka. Asante. Tuendelee kuangalia maoni mengine, na sasa ni X ambapo huyu anaitwa Melody Arthur anasema viongozi wawe watulivu kufanya maamuzi katika kikosi cha timu yetu. Lakini Tito Mhagama yeye anasema wachezaji wajitume, pia benchi la ufundi lifanye kazi yake bila kuingiliwa na mtu yeyote. Mashindano yanafanyika nyumbani, ni aibu kutolewa mapema. Lakini Baba Sofia anasema wajiamini tu na kumtanguliza Mungu mbele, maana huu ndio muda wetu. Niite Kujerwa kutoka Maruku, Bukoba. Tisha sana. Shukrani sana kwa wewe ambao umetuandikia maoni yako kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Muda huu tuangalie yale mengine makubwa ambayo tunayo. Kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kimeendelea na mazoezi ya kujiandaa na michuano ya CHAN itakayoanza kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu. Kenya iliyopo katika kundi A ipo pamoja na Morocco, Angola na Congo DR, lakini pia Zambia pamoja na wenyeji hao Kenya.
The importance of how good you start always sets you up nice. So the first game is extremely important, but it's not the end of the world. Argentina, for example, in the World Cup Qatar, they lost their first match to Saudi Arabia, which was very crucial, which they didn't want to lose, but they ended up losing the match and then they went on to win the World Cup. So it's not the end of the world if your first game is a disaster.
I think everything is okay. We thank the government, the federation, they have really supported us. We have camp, I think, right now almost 3 weeks to a month. We're fully ready. Also, we thank to the coach. He has prepared us very well.
Ni nahodha wa kikosi cha Harambee Stars, alikuwa pia miongoni ama sehemu ya kikosi cha Kenya ambacho kilishiriki michuano ya Mapinduzi Cup ambayo ilifanyika kule Gombani, Pemba. Muda huu niungane na Zan Mohamed kutoka Kenya kusikia kutoka kwake na utayari wa Kenya, lakini pia maandalizi yalivyo kuelekea kwenye michuano hii ya CHAN ambayo hivi sasa ni kama pua na mdomo, tulikuwa ni siku chache zimesalia. Zan, karibu, habari ya Kenya, tuambie maandalizi ya huko kuelekea CHAN yako vipi hivi sasa?
Asante. Kenya kuko vizuri kabisa na Harambee Stars wanaendelea kujifua kuelekea CHAN ambapo wao wataanza siku ya Jumapili dhidi ya DR Congo, itakuwa ndio mechi ya kwanza ya kundi A, lakini mwalimu pamoja na nahodha Aboud Omar wameshazungumza na walikuwa wamefanya mazoezi yao leo kuhakikisha wanaendelea kujielekea vizuri. Tulikuwa ni siku kadhaa, siku za kuhesabu zimesalia. Kikubwa zaidi, mwalimu amesema kikosi kipo salama licha ya kuwa kuna wachezaji wengine wametoka, wengine wametoka majeraha, lakini wengine kwa sababu zisizoepukika kama kina Bajaber, lakini kuna wengine ambao wameshaitwa na wamechukua hizo nafasi ya kina Brian Sura.
Naam, najaribu kuangalia nyota kadhaa ambao nimewaona wakiwa wamejumuishwa kwenye kikosi. Walikuwa pia sehemu ya nyota ambao walishiriki michuano ya tunasema ya muda mfupi ambayo ilifanyika pale Gombani, Pemba, kama utakuwa unakumbuka michuano ya Mapinduzi, timu kadhaa zilialikwa na zilishiriki michuano ile. Kenya walikuwa na kiwango bora sana. Kuna mabadiliko kadhaa kimeona kidogo yamefanyika. Wakenya wamepokea vipi hasa kikosi ambacho kimeitwa kuelekea kwenye CHAN ambayo hivi sasa ni kama pua na mdomo tu, maana nyota wengi walikuwa wamejumuishwa kwenye kikosi, lakini sasa hivi huenda kama wanapunguzwa hivi.
Ya, kweli kweli mwalimu alishateua kikosi cha kwanza watu wakazungumza, lakini kuna mabadiliko yameendelea kufanyika kila baada ya muda. Unaona mpaka sasa kikosi cha mwisho kabisa kuna wachezaji ambao walikuwa wameitwa, lakini wameitwa kuchukua nafasi za wachezaji ambao wamekosekana kutokana na sababu moja au nyingine. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Wakenya wamekikubali kikosi cha mwalimu Benni McCarthy, na hakuna namna, kwa sababu mwalimu hawezi chukua kila mchezaji ndani ya ligi kuu. Yeye anachukua mchezaji kulingana na namna ambavyo anaona na namna ambavyo mchezaji pia amekuwa na performance na mwendelezo Kwenye mechi za ligi kuu, lakini Wakenya wamekikubali kikosi na Wakenya, amini usiamini, tiketi za Kenya na DR Congo zimeisha mpaka sasa, kumaanisha kwamba Kasarani itakuwa full house siku ya Jumapili.
Na hiyo hasa ndio imeshtua wengi kuona sold out imekuwa ya mapema sana, kwa sababu kimtazamo ukiangalia Afrika Mashariki, mataifa mengine kama Tanzania wamekuwa mstari wa mbele mara nyingi inapokuja soka. Nini kimewaamsha Wakenya safari hii? Sold out ya siku almost 3 mpaka 4 kabla ya mechi.
Binafsi nahisi kilichoamsha Wakenya ni kwamba ni michuano mikubwa, ni michuano ya CAF na ni michuano ambayo inafanyika nyumbani, katika ardhi ya nyumbani, lakini pia mshawasha mkubwa huenda ni kutokana na uwanja ule wa Kasarani ambao ni baada ya miaka takriban miaka 4-3 haukuwa ukitumika, lakini baada ya marekebisho kukidhi mahitaji ya CAF na FIFA, watu pia nadhani wanatamani kwenda kuona uwanja namna ambavyo ulivyo, lakini pia kuiona timu yao ya Harambee Stars itakuwa inafanya nini kwenye mechi ya ufunguzi. Kwa hivyo michuano hii kuchezwa nyumbani na pia mabadiliko ama maboresho kwenye viwanja ni baadhi ya mahitaji ambayo wamesukuma Wakenya.
Hapa Tanzania tumeshuhudia na leo pia tulikuwa tuna taarifa hapa, mamlaka za usalama zimeanza kuthibitisha na kutoa mtazamo, lakini pia maagizo tofauti tofauti, na wamethibitisha kwamba hali ya usalama iko salama kwa 100%. Wanachosubiri ni kufanikisha pia hilo kabla na hata pia baada ya mchezo. Nchini Kenya hali iko vipi kuelekea CHAN?
Yes, kweli usalama ni jambo muhimu sana kwa sababu hii ni michuano ambayo inahitaji usalama wa kuimarishwa kwa sababu wageni watakuwa hapa, ni wao sisi tuwakirimu, tuwaonyeshe wapi wanakuwa kuingia. CAF tayari washafika, wameanza kufika tangu siku ya Jumatatu kwa kuja kuanza kukagua na kuweka ile miundombinu yao ya kuhakikisha kwamba usalama utakuwa unaimarishwa ndani ya viwanja, lakini pia nje ya viwanja, kwa sababu nje ni muhimu pia, kwa sababu wageni lazima tuwachukue ama tuwakirimu wawe na amani kutoka sehemu ile ya uwanja wa ndege mpaka wanapoenda kwenye vyumba vyao vya kulala na mpaka wanapoenda kwenye uwanja. Kwa hivyo maafisa wa CAF wapo pamoja na watakuwa wanashirikiana na serikali kupitia wizara ile ya ulinzi ambao wenyewe pia wameshatuhakikisha kwamba usalama utakuwa unakuwa hali bora kabisa, kwa sababu mpaka sasa pia Local Organizing Committee ile ya CHAN imeweza kuweka mikakati ambayo itahakikisha amani kwenye uwanja.
Shukrani sana sana, tutapata saa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Bado tuna siku nyingi za kuelekea CHAN, au sio?
Shukrani.
Ni mwenzangu Zan Mohamed kutoka kule Kenya nikizungumza naye kuhusiana na maandalizi na utayari wa Kenya kuelekea CHAN. Huu ni Mshike Mshike. Hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo nimekujuza na ndio ambayo yanatukamilishia nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hilo. Lakini je, yepi ambayo tutakuja kukujuza kwenye Mshike Mshike sehemu ya pili? Machache kati ambayo nitakuja kukujuza ni pamoja na haya. Luis Diaz ajiunga na mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich ama the Bavarians. Na timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors yajiwinda na michuano ya CECAFA inayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Karibu tuangazie makubwa tulionayo hii leo. Uongozi wa Azam FC kupitia kwa kaimu meneja wa mauzo na masoko Ayub Shelukindo wanataraji kuanza ziara ya kimasoko ukanda wa kaskazini, lengo likiwa ni kuwafikia mashabiki na wapenzi wengi wa klabu hiyo wenye uhitaji wa bidhaa mbalimbali, huku wakihimizwa kujisajili kuelekea msimu ujao.
Fursa hii kuwashukuru mashabiki wote wa Azam FC Tanzania na duniani kote kwa mwitikio waliofanya katika kununua jezi zetu za Azam FC. Kweli wamefanya jambo kubwa sana tangia tulivyozindua jezi zetu, wamechangamkia fursa ya kununua jezi zao mpaka sasa hivi tunasema tunashukuru, mauzo yameenda vizuri kabisa. Katika tageti zetu za mauzo na masoko tumefikia 65%. Kwa hiyo niwashukuru sana. Vile vile tunaendelea na ziara yetu ya kimasoko. Sasa ni zamu ya kanda ya kaskazini. Kwa wadau wote wa kanda ya kaskazini, nikizungumzia kanda ya kaskazini nazungumzia Kilimanjaro, Arusha, Manyara, wakae mkao wa kura. Ziara ya kimasoko inakuja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 na kuendelea. Kwa hiyo wakae mkao wa kura.
Huduma zetu zinaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, dukani hapa Kariakoo, Livingstone na Grey, na ile duka letu lingine ambalo liko Chamazi Complex. Kwa hiyo karibuni sana wateja ambao wanatembelea Dar es Salaam, wasisite kutembelea maduka yetu, na wale mashabiki ambao bado hawajasajiliwa kadi zao za mashabiki wajitokeze tuwasajili kadi zao za mashabiki.
Tunaomba mashabiki wenzangu wa Azam FC tuwape ushirikiano viongozi, tuwape ushirikiano wachezaji wetu. Huu ni muda sasa wa kuisapoti timu na ili tuweze kufanikiwa malengo yetu. Pasipo na sisi mashabiki ushirikiano wetu hatuwezi kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo tunaomba mashabiki ambao walikuwepo ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, tuunganeni, tuweni wamoja ili tuwape support wachezaji wetu na waweze kupata nguvu ya kupambania timu yetu. Kwa hiyo nahamasisha mashabiki wenzangu, huo ni wakati wa kuiungisha klabu yetu kupitia nembo, kupitia jezi, tujisajili kadi za mashabiki ili tuweze kuisupport timu yetu katika mtindo huo.
Tukisalia kwa matajiri wa jiji, Azam FC wameingia siku ya tatu ya mazoezi katika viunga vya Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mazoezi hayo yanaongozwa na kocha mkuu Florent Ibenge, ambapo mazoezi hayo pia yamekuwa yakifanyika asubuhi, wakati huu ambao bado wachezaji wengine wanaendelea kuwasili kambini hapo, huku shughuli za usajili nazo zikiwa zinaendelea. Baada ya kumaliza kambi Chamazi, matajiri hao wa jiji wataelekea mkoani Arusha kwa ajili ya kambi ya wiki mbili na baadaye wataenda kuweka kambi nje ya nchi. Tutazame lingine kubwa. Afisa habari wa klabu ya JKT Tanzania Masau Bwire ameweka wazi namna wanavyojipanga kufanya usajili, ikiwa ni sehemu muhimu kwao kujiimarisha kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Tunatarajia msimu huu kuwa bora zaidi kwetu sisi kutokana na usajili tulioufanya, na mpaka sasa bado hatujaweza kutangaza kikosi chetu rasmi kwa maana ya utaratibu na mifumo tuliyojiwekea. Sisi utaratibu wetu huwa tunakuwa na siku maalum ya kutangaza wachezaji wetu wote kwa pamoja tuliowasajili kwa msimu huo. Hatuna utaratibu wa kutangaza leo mmoja, kesho mwingine. Tunaona kama ni usumbufu kwa wadau, wapenzi na mashabiki wetu. Japo kwa kweli 99% ya usajili tuliotarajia kufanya tumekwisha ukamilisha. Kwa hiyo ni hatua chache tu ambazo zimesalia ili kuweza kukamilika na hatimaye tuweze kutangaza majina ya wachezaji wetu wote ambao tumewasajili msimu huu. Na kwa kuwa tunaanza pre-season kwa kuingia kambini hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8, tunatarajia kabla au siku hiyo wachezaji wetu watakapokuwa wanaanza kambi ya mazoezi kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 8, tuwe tumetangaza majina ya wachezaji wetu wote ambao tutakuwa nao msimu huu wa 2025-26.
Unaonaje msimu unaofuata sasa 2025 2026 kwa timu zote za NBC Premier League?
Ni msimu ambao tunautazama katika hali tu ya kawaida na mienendo ya namna ambavyo timu nyingi zimekuwa zikisajili na kujinadi kwamba wamefanya nini katika swala zima la usajili. Inaonekana kabisa kwamba usajili uliofanyika na unaoendelea kufanyika katika klabu mbalimbali ni kuelekea kwenye ushindani mkubwa. Ukiangalia msimu uliomalizika kulikuwa na ushindani, na watu sasa ushindani huo uliomalizika wanaufanyia marekebisho, wanaufanyia matengenezo kutokana na pale walipojikwaa, pengine wakilenga kufanya vizuri zaidi. Sasa sisi pia tumelizingatia hilo.
Ni afisa habari huyo wa JKT Tanzania. Na kocha raia wa Kenya Francis Baraza amesaini mkataba mwaka mmoja na klabu ya Pamba Jiji ya mkoani Mwanza, ambapo baada ya utambulisho huo amebainisha mpango wake wa kuhakikisha Pamba Jiji inakuwa moja kati ya timu bora na kutangaza tarehe 5 mwezi Agosti kuwa ni siku rasmi ya kuanza kambi. Baraza amesema kikosi chake kitaunganisha wachezaji wengi waliokuwepo awali na wachache watakaoongezeka kutokana na ripoti ya mwalimu aliyetangulia.
Rasmi klabu yetu ya Pamba Jiji imekwenda kuingia mkataba rasmi na kocha Francis Baraza. Kimsingi sasa rasmi huyu ndo atakuwa kocha wetu mkuu kuanzia hivi sasa anavyozungumza na nyinyi, na Francis Baraza atasaidiwa na Felix Temi Wengi wanamfahamu huyu, atakuwa ni kocha msaidizi. Lakini mbali na hapo, kocha wa magolikipa ni John Wau kutokea nchini Kenya. Kwa hiyo atakuwepo pia kwenye benchi la ufundi. Sambamba na hivyo, Shaban Hassan Kado atakuwa ni assistant coach goalkeeping, kwa hiyo atakuwepo hapo kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Fitness coach George Aaron kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo kimsingi hao ni watu ambao wako mbele kuhakikisha wanalipigania au wanalisimamia benchi la ufundi chini ya mwalimu Francis Baraza. Maswali yatakuwa ni mengi sana. Kwanza kimsingi Francis Baraza tumeweza kuwa naye kwa mkataba ambao amesaini wa mwaka mmoja, lakini kuna kipengele cha kuongeza mkataba kulingana na makubaliano ambayo ameweza kukubaliana na uongozi wetu. Kwa hiyo tunahitaji pia mpira ambao unaonekana. Kwa hiyo Baraza pia miongoni mwa sifa ambazo yuko nazo ni kuitengeneza timu vizuri, ikacheza vizuri, kwa watu wakapata vitu viwili kwa wakati mmoja, matokeo mazuri kwa maana matokeo chanya, lakini pia wakaenjoy kutizama mpira. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zimepelekea tukawa tumemchagua Francis Baraza kocha wa mpira. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, endeleeni kuombea viongozi ambao tuko nao kwenye klabu yetu. Wana malengo, wana upendo mkubwa na wanataka hii klabu ifike mbali zaidi. Ndio maana wako na ziko baadhi ya timu wameleta watalii, lakini klabu ya Pamba Jiji hivi ninavyowaambia wamewaletea kocha wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mtakuja kuona ligi ikianza tofauti ya watalii na makocha wa mpira wa miguu. Muda sio mrefu mtakuja kunielewa hiki ambacho nakizungumza.
Nimeingia jana, leo nimepata siku kidogo ya kuweza kutembea. Naweza sema kuwa wenyewe wana Pamba ama mashabiki wa Pamba, maanake wengi wanapenda mpira na wanapenda timu yao. Tajaribu sana, maanake mi ombi langu tu ni moja tu, waweze kushikana kabisa kama mashabiki na wadau wa mpira wa soka, tuweze kuona kuwa Pamba inafanya vizuri katika michezo zao za nyumbani kwanza, maana ukitaka kumaliza katika ligi hii, ukitaka kumaliza nafasi nzuri, lazima uwe umefanya vizuri pia mechi za nyumbani. Ukijaribu kuangalia mechi za nyumbani ukizipata point.
Francis Baraza, kocha wa kikosi hicho. Na muda huu nizungumze pia na mchambuzi wa soka hapa studio Philip Nkini kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Philip, tumeona Francis Baraza ametambulishwa rasmi Pamba Jiji, si mara yake ya kwanza wala ya pili wala ya tatu kufundisha timu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Unadhani nini walikuwa wanakikosa Pamba Jiji kwa Fred Felix Minziro kiasi cha kuona kuna haja ya kumrejesha Baraza Tanzania?
Ukimfananisha Minziro na Baraza nafikiri kuna vitu vinatofautiana kidogo. Minziro ni kocha mzuri sana, Baraza ni kocha mzuri sana. Lakini kuna aina ya mpira ambao Pamba walikuwa wanautaka. Nafikiri wameona waende kwa Baraza, nafikiri watapata kile wanachokitafuta. Lakini pia ukitazama uzoefu wake, pamoja na kwamba ni kocha mgeni, lakini unaweza kufikiri ni kocha mzao. Fundisha Biashara, fundisha Dodoma Jiji, fundisha Kagera, timu zote amefundisha kule Kenya, ana uzoefu. Alifundisha wale Police Kenya, alifundisha Tusker, timu kubwa ambayo inajulikana. Kwa hiyo nafikiri kuna package fulani walikuwa wanaitafuta, labda wataipata kwake, lakini kikubwa anachotakiwa kufanya ni kwamba nyuma sio sasa. Yani kwenye ligi yetu sasa hivi mambo yamekuwa yanabadilika haraka sana. Kwa hiyo unatakiwa ukija uhakikishe unaisoma vizuri ligi yetu kujua ya kwamba inaelekea wapi, sio ile ya mwaka mmoja au miaka miwili nyuma. Sababu ukitazama sasa hivi makocha kila kukicha makocha wanakuwa wanakuja na kuondoka. Ubora wa kocha na kikosi chake ndio utamfanya aendelee kudumu hapo Pamba alipo sasa hivi.
Ukijaribu kuangalia pengine ukiacha Pamba ukiwazungumza kama case study ya wao peke yao, ukigusia na timu zingine. Pamba wao kocha ambaye amewanusuru kutoshuka wameachana naye. Lakini pia Tanzania Prisons pia vivyo hivyo.
Minziro, yeah.
Dodoma Jiji pia walikuwa poa sana vivyo hivyo. Hii ni tafsiri yake ni nini kiujumla? Yaani achana na sasa Pamba kama Pamba wao.
Yeah.
Ni kama kumekuwa kuna hiyo, ni kama timu malengo yanakuwa makubwa zaidi kuelekea msimu ujao, ama kuna pahala wanakuwa wanahisi hawezi kufika.
Ligi imekuwa. Yaani ukishaona hivyo ligi imekuwa na viongozi kwenye timu wanahitaji matokeo. Sababu ukiwaangalia hakuna kocha ambao anafukuzwa unasema huyu bwana wamemuondoa, wamemuonea. Yaani kila kocha ukiangalia utakuta kuna sehemu yale matarajio ambayo walikuwa wanayataka viongozi wake na timu ilikuwa inahitaji ilikuwa haiyapati, kwa sababu hiyo haitokei tu kwenye timu ndogo.
Alifika.
Hizi timu ndogo unazozitaja, lakini inatokea pia kwenye Simba, inatokea pia Yanga, inatokea pia hata na Azam wakati mwingine.
No.
Kwa hiyo nafikiri ni matarajio ambayo kila klabu inakuwa inayo kwenye ligi ndio anasababisha haya makocha kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa so far ukiwatazama Pamba pengine kwa hichi ambacho wanakifanya na muda ambao wanaofanya, ni wakati sahihi pengine labda kwa sasa.
Ndio wakati wao sahihi, kwa sababu sasa hivi ndio muda wa kwenda kwenye pre-season. Unajua wakati mwingine tunakoseaga kitu kimoja, unaondoka na kocha huyu ndani kwenye maandalizi ya msimu, alafu zimebaki siku mbili kabla ya ligi unamuondoa, unaleta kocha mwingine anakuja kukutana na kikosi kipya. Sasa hivi Baraza ana nafasi ya kuwasoma wachezaji alionao, ana nafasi ya kugundua kwamba ni nani anaweza akanisaidia sehemu gani na ni wapi niweze nikaongeza sehemu fulani. Ina maana akija akifeli kwenye msimu, nyie hamna lawama tena. Mnarudi kwake kumwambia tulikupa timu, ulikaa nayo, ulipendekeza usajili, tumekupa wachezaji. Mwisho wa siku hichi kilichotokea, lawama inabidi uchukue wewe. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi, na hata kama kuna timu nyingine inataka kubadilisha benchi la ufundi, nafikiri ni muda wake sasa. Isisubiri mpaka ligi ianze.
Kwa huu ndo muda wa kujivua, unasema unajichomoa kwanza, maana kila kitu ulifanya wewe, ulisema ulimention wachezaji unaotaka, ukataja matakwa yako, tukakupa.
Ulifanya tukakupa kutokana na jinsi ambavyo tumeshauriana, tukaona huyu anafaa na wewe ukasema huyu anafaa, ukaenda naye kwenye maandalizi ya msimu, tumekuja tumekuachia hapo.
Shukrani sana Nkini.
Nakushukuru kaka.
Nkini bana anasema hii ndo time ama ndo muda wa kuepuka lawama kwa bana, tumekuita kocha, umetupa mapendekezo, kila kitu ulichotaka tumekupa mwanzo wa msimu, tunakudai matokeo. Mengine tulionayo hii leo ni pamoja na hili: timu ya taifa ya soka ya watu wenye ulemavu Tembo wamejiandaa kwa ajili ya mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA, itakayofanyika nchini Burundi kuanzia Septemba 8 hadi 14 mwaka huu, huku wakiomba pia serikali pamoja na wadau mbalimbali kuwashika mkono kwa kuwadhamini.
Tunaelekea katika mashindano hayo, sisi kama shirikisho bado tuna baadhi ya changamoto, bado hatujajua wachezaji wetu kambi watakaa wapi kwenye kambi na huduma zingine za malazi pamoja na posho kwa benchi la ufundi, wachezaji. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania na wadau mbalimbali waweze kutusapoti kwa ajili ya kambi ya timu yetu, lakini pia tutumie fursa hii kuipongeza serikali kupitia Baraza la Michezo BMT. Serikali kupitia BMT imeahidi itatoa usafiri wa basi la kutupeleka Burundi na kuturudisha hapa nyumbani Tanzania. Lakini hiyo haitoshi, tunaomba wadau waweze kuiunga serikali. Tunajua sisi kipindi hiki serikali inajiandaa na mashindano ya CHAN, lakini tunaamini na sisi pia tuna nafasi yetu kama shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu kuweza kutoa sapoti, kuweza kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo tuwaombe serikali, tunajua wanafanya jitihada kubwa katika kutengeneza miundombinu mingi ya michezo. Kwa hiyo tunaamini katika jambo hili pia ni la kwenu kuweza kutusapoti na wadau mbalimbali, tunaomba muweze kuisapoti serikali kushirikiana pamoja kwa ajili ya kufanikisha sisi tuweze kupata kambi na vitu vingine kwa ajili ya kwenda kushiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA.
Naam, naendelea kutazama Mshike Mshike. Twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangalia tulionayo mezani. Mashabiki wa tawi la Yanga Group of Admins jijini Dar es Salaam wanataraji kufanya hafla ya kusherehekea ubingwa wa 31 wa klabu yao mwezi Agosti katika ukumbi wa Serenity Park uliopo Tabata Segerea. Uongozi wa tawi hilo umeeleza malengo ya sherehe hiyo, huku ukiwahimiza wanayanga wote kuendelea kulipa ada za wanachama ili kuendelea kuiunga mkono timu yao.
Zetu tunatarajia kuzifanya kuwa kubwa kuliko miaka yote ambayo tumewahi kufanya. Kwa hiyo ndio maana tumechagua sehemu tulivu, sehemu yenye hadhi yake, sehemu ya heshima, sehemu ambayo unaweza kumwalika mgeni rasmi kiongozi yoyote kwenye nchi hii na akafika bila shaka yoyote. Sisi ni watu wa mpira, kwa tunaalika watu wa mpira wote, kwa maana ya wanachama wa Yanga, wasio wanachama wa Yanga, wanachama kupitia tawi la Yanga Group Admins na wa matawi mengine.
Tunawakaribisha katika sherehe zetu za ubingwa tarehe 29 mwezi wa 8. Jamani, mtaenjoy. Tunaposema mtaenjoy tunamaanisha kwamba mtaenjoy.
Hakikisha unajenga tofali lako la ubingwa, unalipia kadi yako ya wanachama 2025 kwa mtonyo 24,000 tu. Vile vile Group Admin Tanzania tunawakaribisha wanachama wapya katika msimu ujao kujenga tofali kwa 29,000 tu.
Kama tunavyoona vyuma vinashuka hapa Ambao tutakuja kunyanyasa navyo msimu ujao. Kwa hiyo kila mwana Yanga ajitahidi kununua tofali. Hii habari ya kujificha ficha, yani masuala ya kuulizia usajili na wakati wewe hujanunua hata tofali inakuwa unaidhulumu timu yako. Kwa hiyo tujitahidi sana wana Yanga kununua tofali kwa ajili ya ujenzi wa ubingwa wa mwakani.
Mshambuliaji wa pembeni wa Liverpool Luis Diaz amejiunga na mabingwa Bundesliga Bayern Munich kwa ajili ya kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao wa ligi kuu Ujerumani. Taarifa zaidi na Juma Kinanguka.
Mchezaji huyo wa kimataifa wa Colombia mwenye umri wa miaka 28 amesaini mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya pauni milioni 65 utakaomweka kwenye viunga vya Allianz Arena hadi 2029. Awali mabingwa wa England Liverpool walikataa ofa ya pauni milioni 58.6 kumuuza winga huyo mapema mwezi huu kabla Bayern Munich kuongeza dau hilo hadi kufikia pauni milioni 65.5 mwishoni mwa juma lililopita na Diaz kuruhusiwa kufanyiwa vipimo na klabu hiyo. Diaz alijiunga na Liverpool akitokea FC Porto ya Ureno kwa kitita cha pauni milioni 37 Januari 2022, akifunga mabao 41 katika mechi 148 alizocheza Anfield. Akiwa Liverpool ameshinda kombe la FA na kombe la ligi wakati wa msimu wake wa kwanza akiwa na mabingwa hao wa ligi kuu England msimu uliomalizika, na amekuwa sehemu ya kikosi kilichopoteza dhidi ya Real Madrid kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2022. Diaz alifurahia msimu mzuri zaidi wa maisha yake msimu uliopita akifunga mabao 17 katika mashindano yote huku Liverpool ikishinda ligi ya Premier. Uhamisho huo wa winga huyo unamaanisha kuwa Liverpool wametengeneza takriban pauni milioni 115 katika mauzo ya wachezaji kufikia sasa msimu huu wa joto. Diaz ataungana winga wengine kama Michael Olise, Serge Gnabry, Kingsley Coman, Bryan Zaragoza kuelekea msimu mpya wa Bundesliga unatarajiwa kuanza kutimua vumbi Agasti 22 mwaka huu. Juma Kinanguka, Azam Sports.
Wakati maonyesho ya kimataifa ya kilimo, mifugo na uvuvi maarufu kama Nane Nane ikitarajiwa kuanza tarehe mosi Agosti, idara ya mauzo ya Azam TV wameweka kambi na mawakala pia mbalimbali wamejipanga kufanya promotion kabambe ikiwemo ile ya kiwashi ambapo wateja watanufaika kwa mauzo ya visimbuzi ama kuuziwa visimbuzi kwa bei punguzo, ikiwa ni pamoja na matengenezo katika kanda zote 7 ambapo yatafanyika maonyesho hayo, kama anavyosimulia George Mbara.
Maandalizi ya Nane Nane kitaifa kwenye viwanja vya Nzuguni hapa Dodoma yakizidi kupamba moto, huku timu ya mauzo ya Azam TV nayo haiko nyuma, kwa kushirikiana na mawakala wake imekuja na jambo kwa wateja.
Tutakuwepo na timu nzima ya kampuni ya Azam pale katika viwanja vya Nane Nane kuwapatia wateja wetu ofa ya visimbuzi vya antena pamoja na dishi, na bei yetu ya promotion kwa visimbuzi vya antena itakuwa ni 53,000, dishi itapatikana kwa bei ya shilingi 95,000. Tunawakaribisha mkoa mzima wa Dodoma pamoja na viunga vyake katika viwanja vya Nane Nane, mjipatie ofa hii, usikubali kupitwa. Tutakuwepo pale kutoa pia na huduma ya visimbuzi vyenye changamoto mbalimbali.
Huko jijini Arusha nako katika viwanja vya Temi, timu ya mauzo imeshawasili kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa kanda ya kaskazini.
Ndani ya banda letu la Azam Arusha Temi kuna ile huduma ya Azam Max tutawafungulia bure kabisa, kwa hiyo karibuni sana. Lakini kuna TV zetu zile za Mr UK na TV za Haya za nchi 32 unazipata kwetu kwa bei ya 350,000, ambayo TV inakuwa ina mwezi mmoja ndani na miezi miwili ndani.
Huduma hizi pia zitapatikana kwenye kanda zingine 5 ambako maonyesho yanafanyika ili kuhakikisha kila mwananchi ananufaika na huduma bora za Azam TV. George Mbara, Azam TV.
Naam, mpaka hapo niseme tuna la ziada. Ilikuwa ni mshike mshike ambao nilikuwa na kujuza iliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani, lakini kwa sasa kabla sijaondoka ni kujuza japo kwa uchache tu kwa muhtasari miongoni mwa tuliokuwa nayo ilikuwa ni pamoja na haya. Ahmed Ally awahimiza mashabiki kufurika Benjamin Mkapa Dar es Salaam kuiunga mkono Taifa Stars kuelekea Agosti 2 mwaka huu CHAN. Francis Baraza avaa rasmi viatu vya Fred Felix Minziro Pamba Jiji FC. Na Luis Diaz ajiunga na mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Ulikuwa unatazama Mshike Mshike. Kesho nayo ni siku, uwe na usiku mwema.